Geuza geuza. Alafu zingine alienda akachukua mtoto wa wenyewe. Sikia nikwambie kitu. Alienda akachukua mke wa kijana yake Muhammad. Akachukua bibi ya wenyewe akaoa. Alipooa bibi ya wenyewe, si sasa ameoa bibi ya mtoto wake. Akasema ati wahai, wahai, wahai imekuja. Gani? Ati Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume. Ati ni baba wa wanawake tu. Ndiye awanyang'anye bibi. Ati Muhammad sio baba wa yoyote katika wanaume. Sasa unauliza anaitwa Ibn, anaitwa baba ya nani?
Baba ya Kasim
Ya Kasim. Kasim ni mwanamke.
ni mwanaume,
Sasa Kasim akiulizwa baba yake ni nani?
Muhammadi
Alafu Muhammad akuja ati ameambiwa na Mungu, yeye si baba wao katika wanaume.
wa yoyote, na alikuwa na katika wanaume, na alikuwa na mwingine kijana anaitwa Ibrahim.
Alafu aseme ati yeye si baba yoyote. Baadaye akaenda akachukua, hebu nisaidie, Alulu Alimarijani hii ukurasa wa 400, ukurasa wa 484. Akachukua msichana wa wenyewe anaitwa Aisha, akamuoa akiwa na miaka 6. Ako wapi yule rasta? Rasta, wacha nikwambie kitu kwanza na unisikilize vizuri. Sikiliza kwanza. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Kuna kitu inaitwa sunna. Sunna ni kile Muhammad alifanya, unafanya. Unaona kulea ndevu. Kulea ndevu ni sunna. Muhammad ni sawa. Mimi nakwambia habari ya Muhammad kwanza, sikiliza. Sunna ni kufanya kile Muhammad alifanya. Sasa nataka nikupe kitu Muhammad alifanya ufanye, kama hatutakuletea uji jela uniulize. Ngoja nikuonyeshe.
Mwalimu, hapa juzi tu kwa nyuzi kulikuwa story hii kama ya Muhammad, mtu akahukumiwa kifungo cha maisha.
Hey, kivuko cha maisha.
Ndio
Sasa Waislamu leo mumuige Muhammad, mtakaa jela milele. Ninawaambia muige Muhammad jela milele. Hebu nisomee habari ya Aisha.
hadithi ya Aisha
Hadithi ya Aisha
radhiallahu anha,
radhiallahu anha,
amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama
amesema Mtume Muhammad, ndio
amesema amenioa.
yani Aisha anasema, wewe nimeona kama hujasoma somo wewe.
Aisha radhiallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama
Hey, Mtume sallallahu alaihi wasallama amenioa
amenioa nikiwa binti wa miaka 6, nikiwa binti wa miaka 6,
ati. Sasa Muhammad alioa binti wa miaka ngapi?
miaka 6
Hao Waislamu si sunna ni kufanya alivyofanya Muhammad.
kabisa.
Basi waende waoe watoto wa miaka 6. Kama hatutawapelekea uji jela, watu ulize enda oa. Siko hapa.
Waachane hata wa 6, wachukue wa 10.
Watu sio wa 6, enda uoe wa 10. Muhammad ameoa mtoto wenyewe akiwa na miaka 6.
6.
Alafu baadaye Muhammad alikuwa na wanafunzi ambao anawaita maswahaba. Hawa maswahaba walikuwa wanamtembelea nyumbani. Akaona hawa vile wanakuja hawa wanaweza kuchukua huyu msichana. Sasa Muhammad akasema atawaha imekuja, hebu nisaidie Qur'ani 33:50. Atawaha imekuja, ati ukienda kwa Muhammad ukikuta Muhammad hayuko usiingie.
Qur'ani 43.
33:50. Ati ukimpata Muhammad, ati ukipata Muhammad hayuko, ukienda kwake upata Muhammad hayuko, usiingie kwa nyumba, ati uogelee kwa pasia, kwa sababu aliogopa kunyang'anywa bibi. Alafu akasema tawahai, soma tusikie.
Ewe nabii,
Wewe enda kwanza kwa msikiti ukaswali. Wewe hata si Muislamu. Unaona huyu kana jamaa anaenda kuswali?
hapana,
Soma hiyo Huyu si Muislamu. Wewe unaenda kuswali lini? Uko tu hapa.
hii ni Ramadhani.
Uko tu hapa wakati watu wanaswali uko hapa. Na Ramadhani na uko na mua. Soma tusikie Ramadhani na uko na mua kwa mkono. Wewe si Muislamu. Soma tusikie.
Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako
Tumekuhalilishia wake zako.
uliowapa mahari yao na wake uliowamiliki kwa mikono wako wa kulia katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu, na tumekuhalalishia mabinti ami zako na mabinti za mashangazi yako na mabinti za wajomba zako na mabinti wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu
Twende. Twende. Maliza. Twende. Hey. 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 Kila mwanamke Muislamu.
akijitoa mwenyewe bure kwa Mtume, kama mwenyewe Mtume akitaka kumwoa ni halali kwako tu.
Hey. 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 Unaona? Hata Muhammad ameambiwa yeye aoe wanawake wote wa Kiislamu. Yoyote anataka. Muhammad anaoa. Alafu anakuja anaambia Waislamu nyinyi muoe wanne tu. Lakini yeye aoe wote. Ati kila yoyote mwanamke akimwangalia anasema huyu.
Haya inateremka.
Aya inakuja. Ikikuja, hebu teremka. Umesoma 30 na ngapi?
Niko 50.
50. Hebu soma 53.
53 inasema, enyi mlioamini, msiingie nyumba za Mtume
Hey. Waislamu, msiende kwa nyumba ya mtume muingie.
ila mpewe ruhusa kwenda kula, pasipo kwenda kukaa kungojea kiive.
Labda mpewe ruhusa kwenda kura. Hey. Ehe.
Lakini mutakapoitwa ingieni, na mnapokwisha kula tawanyikeni, wala msiweke mazungumzo.
Hey. Ndio. Ingieni. Hey. Ehe. Kwa hivyo kwa Muhammad ukienda ati ni wahai. Hiyo sasa ni Mungu alimwambia ati Mungu amemfunulia. Alafu akiiba kwa, hebu isome kwa tasjidi.
Inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Hebu soma.
Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulul buyutan nabiyya illa an yu'dhinu lakum ila at-ta'ami ghayra an-nadhirin.
Sasa wakiongea kwa hiyo karua utasikia kuna kitu wanasema. Kumesema mkienda kwa mtume msikogoje kive. Msikae hapo mngoje kive. Lakini ikiongea kwa Kiarabu utafikiri kuna kitu inasema.
Unajua mwalimu, Qur'ani ni tamu tu ikiwa kwa Kiarabu.
Ikikuja kwa lugha unaelewa.
Mfano Qur'ani 72, ukisikia qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kiswahili sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la
Nini? Kujenga moja la maji?
majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Hebu subiri. Haya maneno ni ya Allah ama ni ya majini?
Ya majini,
Kwa hiyo maneno tunasoma hapo chini. Ni nani walisema?
majini ya Allah, ya mapepo
Alafu anasema Qur'ani ni ya nani? Kumbe hiyo maneno iko hapo ni ya mshindi wa Waislamu kabisa. Qur'ani abadan haiwezi kuwa kitabu cha Mungu, ndugu zangu. Sasa hii Qur'ani, sasa wachani tukimbie kidogo. Kulingana historia ya Waislamu, vile Qur'ani ilivyopatikana, wanasema ilipatikana kwenye pango la Hira kule Maka. Muhammad alikuwa na bibi anaitwa Hadija, alikuwa ndiye bibi yake wa kwanza. Huyo bibi wa kwanza wa Muhammad anaitwa Hadija, alikuwa na miaka 45, Muhammad akiwa na miaka 25. Alafu huyo Hadija alikuwa amemwandika kazi Muhammad. Yaani mama ameandika kijana kazi, alafu kijana akaoa mdosi. Inaingia kwa akili?
haingii.
Nani alioa mwingine?
Ni Muhammadi, yani kijana wa kwanza kuoneka mami mwalimu
Mdosi na kijana wa kazi. Yaani mdosi, usiweke hiyo jina. Wewe sema tu kuoa tu. Usiweke sugar mami. Itatuletea matatizo. Sasa wacha tufanye hivi. Wewe sema tu kijana ameandikwa na mdo.
na mdosi wake
Sasa kijana akaoa mdosi. Unaona kama inaingia?
haingii.
Kijana ako na miaka 25.
Ndio ako na miaka 40.
Mdosi 40 na 45.
40.
40.
Ndio.
Miaka 40 na 25. Miaka 25 40.
Ndio.
Mama ndiye ako na 40.
Ndio.
Alafu wakati Hadija ako hai, Muhammad alioa mke wawili mpaka Hadija akufe.
Hakuoa Ndio.
Sasa Allah hakuwa anakubali siku hiyo wanawake wawili, watatu, wanne, Hadija akiwa hai. Hadija akikufa, oeni wawili, watatu.
Aya ikateremka.
Yaani hii Qur'ani ni matatizo pamoja na Muhammad. Sasa Muhammad anasemekana alihamia majabarini.